Al-aslu sabi alibtiadu anil hizbiyat wal jamaat alislamiyya sirriya, kukaa mbali na uhizbi na vikundi hivi vya Kiislamu vya kisiri, vikundi vya siri vilivyozushwa katika Uislamu. Alibtiadu anil hizbiyat wal jamaat alislamiyya sirriya. Ndugu zangu Waislamu, dini hii ni jamaa moja. Dini hii tumeamrishwa iwe ni jamaa moja, kundi moja peke yake linalofuata manhaji ya Mtume na itikadi yake na ibada zake na miamala yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kana nnasu ummatan wahida, watu walikuwa ni umma mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walikuwa ni umma mmoja. Sahabi gani alikuwa ni hizbi? Sahabi gani alikuwa ni mubtadi'? Sahabi gani alikuwa ni sufi? Masahaba wote walikuwa ni kitu kimoja, jamaa moja, wote wanamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini imetokea sasa hivi uzushi wa uhizbia, na wanajifanya ni watu wa sunna. Mahizbi wanajifanya ni watu wa sunna, kumbe ni watu wa bid'a, wana bid'a nyingi mahizbi. Kwa hiyo asli ya dini ni jamaa moja peke yake, hakuna jamaat wala jamaatain wala thalath, jamaatun wahida aliyoiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqala wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah nyote, msifarikiane. Furqa hii imetokea baada ya qurunul mufaddala, imetokea huu hizbia na jamaati hizi nyingi. Lakini masahaba hakukuwa na jamaati tabligh, hakukuwa na jamaati aljihad, hakukuwa na ansari sunna wala hizbi yoyote. Haya ni mambo ya kuzushwa yaliyokuja baada ya kuondoka masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in.